2030.
By 2030, sio chini ya miezi 6 tena, sio chini ya mwaka mmoja.
Sio Biblia
My brothers Kenyans, patriots, if there is anything you are expecting from Ruto, lower your hopes.
sahau.
I'm here to offer you counseling and to help you to lower your hopes. There is nothing you will deliver. Nothing, completely nothing. Hata umpatie deputy president aina gani mzuri. Wengine wanasema profesa ni mtu mzuri, atasaidia deputy president. Ni kama upatie Ten Hag, upatie Ten Hag, umpatie Cristiano Ronaldo, umpatie Mbappe, umpatie Messi, umpatie Neymar. Ten Hag will not help Manchester United to win anything.
Lakini walikuja kuweka Hiyo ni
He can't. So Ruto hata umpatie deputy president aina gani, hata umpatie mawaziri aina gani, the problem is not the deputy president, the problem is not the CS, the problem is Dr. William Samoei Ruto. Unless you correct that, there is no way you'll go. Mimi nataka niseme hivi. Sasa church services zimekuwa transferred kutoka kwa mlima zimepelekwa kwetu.
Western. Kila Sunday ni Western.
Shamakhokho kwetu. Sasa church services zimetolewa kwa mlima kwa miaka 3 since 2020 up to 2022. Ruto alikuwa kwa mlima every single Sunday. Na mimi nilihesabu alienda church services kwa mlima 183 times. Every Sunday alikuwa kwa mlima. If it is not in Murang'a, he was in Nyeri. If it was not in Nyeri, na billboard ilikuwa inatengenezwa kubwa.
Haezi enda kwa sababu
Dr. William Samoei Ruto will be at PCEA Kiumbuini. Unasikia? Sasa I'm just finalizing because there are very many speakers. Sasa hizo church functions hawezi kanyaga huko tena. Huko alimalizana na hao kabisa. He's done with them. Sasa ameangalia akaona hao Wakenya ni wagani wanakaa ni kama wafahamu hii mchezo ya town sana.
Kapelekea
Akaona ni Waluya.
hey! Anavaa kofia ya Dubai.
Sasa akawaita Waluya Nairobi School.
Eh.
Aliwahost, alikuwa wahost ndani ya State House. Lakini Waluya kwa sababu walikuwa wengi sana, wakapelekwa Nairobi School kwa mahema. Wakakula ugali.
Kavaa kofia ya Dubai.
Wakakula hapo ugali. Na Ruto mwenyewe akavaa nini?
Kofia ya Dubai.
Kofia ya African Divide.
Dubai.
Akatesti maji akaona basi Western. Si amekuwa huko na church service ya kwanza? Si alikuwa nayo juzi? Sasa angalia hesabu kuanzia leo. Mimi nimehesabu mbili sasa. Kuanzia leo hesabu. There is no way hataenda Ujeloni kwa kanisa, hataenda kwa mlima, hataenda kwa Wakisii, hataenda kwa Wakalenjin, ataenda kwa Waluya kwa sababu amejua Waluya pia ni watu wapumbavu wa dini. Ni watu ambao utanasa na nini?
Kutelea kwa dini.
Na dini. Na mimi namaliza kwa kusema Ruto apende asipende, Ruto apende asipende, yeye ni one term president. Mimi najua hivyo. Na hata kiongozi wangu Raila Amolo Odinga anajua hiyo. Lakini Raila hawezi sema sahi. Anangoja tu aingie AU kwanza. Raila anangoja. Kwa sababu ukienda kuongea na baba atakwambia njia ya kuua paka ni mingi. Na hii tunakaribia kuua.
Katakata.
Saa hizi si ODM walishika nini? Walishika Ruto Makende. Si walimshika? Wanafinya tu kidogo, saa hizi wanafinya hii ya Wetangula tunataka. Tunataka hii. Wakimaliza Wetangula watafinya. Tunataka ingine. Tunataka ingine. Saa hizi ako mahali mbaya. Juu Gen Z walitingisha miti wakatingisha, baba akafanya mgongo hivi wakaanguka kwa mgongo. Kwa mgongo, ako kwa mgongo ya baba. Sasa lazima apeane kila kitu. Na mimi hapo nasifu ODM. Nasifu ODM. Kila kitu ODM, this is our chance.
Kila kitu yenye tunataka lazima Ruto atupatie.
Tukule.
Everything.
Eh.
Tutakula.
Tukimaliza na kutoa Wetangula pia atupatie hiyo ya Chief Justice.
Yes.
Tunataka kama ODM to control two arms of government. Si ndio? Lakini mwisho mimi nasema watu wengine nimesikia wakisema, oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo hawezi nini nini, Kalonzo ni muoga, Kalonzo hawezi. Let me tell you, very many Kenyans, millions of Kenyans are bitter with Dr. William Samoei Ruto. Millions. Millions. Sisi tunataka Kalonzo, ile kitu tunahitaji tu kutoka kwa Kalonzo ni moja. Si ndio? Aweke tu jina yake kwa ballot. Atuweke tu jina yake kwa ballot. Ile ingine atuachie. Nothing else. Hii Kenya hata saizi huwezi campaign. Hii Kenya hata saizi haihitaji campaign. Hahitaji. Kwani wewe vile uko hapa unahitaji kuambiwa upige Ruto ya kutoa upige kura ya kutoa Ruto? So ni campaign gani inahitajika hii Kenya? Namaliza na msemo wa Nigeria. Wacha nianze na msemo ya Waluhya inasema, when you are having a running stomach, don't ask direction of the toilet from a stammerer.
Diarrhea.
Wakati unahara tumbo, usiulize direction ya choo kutoka kwa kigugumizi. Na msemo yangu ya mwisho ni inatoka kwa Igbos of Nigeria. Inasema hivi, before you swallow an okeke, measure the diameter of your anus. Thank you.
Okay, thank you, Speaker, for that wonderful submission.